Nani?
Ndugu zetu hao waoni, ndugu zetu wanatia hela kila siku, fitina wanapata matokeo. Kama unataka fitina, tia fitina za kimpira. Sikiliza, narudia tena, nisikilize kwa makini. Huu msimu msimu wetu sisi, huu msimu msimu wetu vipi? Kivyo vyote ubingwa sisi tunachukua, kivyo vyote.
Kivyo vyote ni nini hiyo?
Watake tunachukua, wasitake tunachukua, wakiroga tunawachai zaidi ya wao.
Fitna.
Mpira hawatuwezi, wakinunua tuna hela zaidi ya wao. Yaani lazima msimu huu tuchukue ubingwa, tumeamua. Simba kitaka ubingwa, hakuna timu yoyote inaweza ikazuia Simba isichukue ubingwa katika nchi ya Tanzania. Simba ikitaka ubingwa, hakuna timu inaweza ikazuia Simba isichukue ubingwa.
Kwani msimu uliopita mkutaka?
Msimu uliopita ukiangalia timu ilikosa hamasa, hata tajiri mwenyewe alijiweka pembeni, na ndio maana akatuomba msamaha mashabiki, wana Simba nisameheni, timu nimeiweka pembeni, sasa hivi nimerudi. Na ndio maana sasa hivi unaona Simba, yaani msimu huu tumeamua kuanzia sisi mashabiki. Mimi nimetoka wapi? Si Makumbusho hapa wapi? Sio Bomba Mbili? Ndio ujue msimu sisi tumeamua. Nimetoka Makumbusho hapa ni papa Bomba Mbili. Huu msimu mimi nimeamua, nataka ubingwa, nataka kombe la shirikisho. Ahmed Ally anasema huu msimu anaiona timu ikicheza nusu fainali. Ahmed Ally jicho lake la pili. Sisi mashabiki tunaiona timu hii ndio timu tutachukua ubingwa au hapa wa shirikisho.
Sasa mpaka mvuke makundi.
Huu kundi Simba ndio timu kubwa, yani ndio timu legend, yani ndio timu kubwa. Timu top katika kundi zima. Simba ndio timu yenye CV kubwa.
Kuna Waarabu wawili pale.
Mwarabu nani? Mwarabu ana CV kumpita Simba.
Kuna bingwa yule Tunisia alishawahi kubeba
Bingwa Tunisia sisi hatusumbui msimu, sisi tunachukua ubingwa wa Afrika, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi salamu tunazipeleka. Hakuna timu inaweza kumzuia Simba asichukue ubingwa katika ardhi ya Tanzania. Tumeamua kwa uchawi, kwa mpira uwanjani hatuwezi, kwa sababu tuna kikosi kipana. Wakinunua mechi hatuwezi, si kwa pesa, kivyo vyote.
Bwana, umeona kocha mpya wa mtani jana?
Mkocha hamna kocha bwana, kuna kocha mle?
Ah, shehe.
Kocha kacheza mechi ngapi?
Eh?
Kocha yani kacheza michezo 6, kasare michezo miwili, kafungwa michezo minne. Huyo kocha mpya sio shida.
Timu ilikuwa mpya ile, wachezaji walikuwa wapya.
Wewe unamjua kocha vizuri hivi? Unamjua kocha? Umemwona mtaalamu yule mzee Masuti? Unamjua Masuti?
Masuti nani?
Fadlu Masuti, ushawahi kumwona anavaa shati la 200 yule? Yule kocha baba. Kocha ana CV, ana diploma, anajua abadilisha vipi mchezo. Mechi ya Pamba si uliona alichokifanya? Umekiona? Kapumzisha tu watoto wote. Wewe ile Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala benchi. Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala kwenye ubao. Lakini Simba hii Shabalala kwenye ubao, Kapombe anataka kwenye ubao, kila mtu anataka kwenye ubao na fresh. Ndio maana timu kikosi kipana. Simba na kikosi kipana. Ukiona timu inacheza, yani ukiona timu inacheza wachezaji ndani na wa nje tofauti, hiyo sio timu kubwa. Hiyo sio timu kubwa. Yanga amepoteza mechi, wanakwambia kwa sababu kuna wachezaji wanne hawapo. Wamepoteza CV ya timu kubwa. Timu kubwa yoyote ilipo, wowote anaoanza na performance ni ile ile. Ndio maana kikosi kipana, ndio Simba. Simba sasa hivi timu napiga mpira mkubwa, mechi ngumu na Pamba, lakini Shabalala yuko benchi. Haujamwona Shabalala yuko benchi?
Umeona?
Haujamwona kaka benchi? Kashika tu kichwa hivi Shabalala. Ndio maana kikosi kipana. Mimi napotaka matokeo, hata kicheza Omari Omari napata matokeo.
Eh?
Omari Omari kaingia juzi, matokeo nimepata. Wewe unatumia nguvu zako hizo. Wewe una nguvu unatumia.
Kwa tabu sana ile.
Sisi mpira babu, mpira fitina.
Kwa tabu sana ile.
Sisi msimu tumeamua, ndio maana ubaya ubwela. Ukileta fitina sisi tuna fitina kuliko wewe. Wewe una fitina kutushinda sisi. Sisi tuna waganga mpaka Kigoma. Tuna mganga na nikanguo hivi juu hamna kamba. Sisi tunaye. Wewe unaye mganga wewe. Huu msimu kazi wa nani msimu huu? Kazi na hii inatoa onyo kwa wana Yanga. Furaha yenu ya mwisho kushangilia jezi.
Kwa maana yake mnawapumulia.
Yani furaha ya mwisho Yanga kushangilia jezi. Hawana furaha nyingine yoyote. Waendelee na sikukuu yao, sasa wanatembeza vijora. Maana Yanga sasa wamekuwa salamu, wanatembeza vijora kila sehemu. Vijora tu wanagawa vijora ndo kazi yao. Wewe ukiona timu imefikia hatua anashangilia jezi, mpira umeisha. Sisi hatushangilii jezi.
Kwa maana yake furaha yao mwisho ni jezi pekee.
Jezi, Hamna Yanga, narudia kwenye kundi.
Kwa zidi ya Al Hilal ni vipi?
Yanga ikipata pointi 3 ili kundi, naacha kushangilia mpira.
Ah, she.
Hili kundi la Yanga ikipata pointi 3 naacha kushangilia mpira.
Yaani ashindwe kupata ushindi Jumanne.
Narudia kila siku. Nisikilize. Sisi wataalamu wa mipira, mimi ni kocha, nina leseni kubwa ya CAF Pro. Kwa hiyo mpira naujua. Yanga decline of performance. Kiwango kimeshuka kitaalamu sisi hapa.
Hiyo kitaalamu sasa.
Yaani kitaalamu, kama sio kocha hawezi kuelewa. Yanga na decline of performance. Unaelewa vizuri? Kikosi ni kile kile. Angalia matokeo ya msimu ulioisha na msimu huu yanafanana.
Amekuja mtaalamu mpya sasa.
Mtaalamu nani kocha anacheza? Nisikilize. Mimi kocha. Sisi makocha hatumfundishi mchezaji kucheza mpira.
Sisi makocha tunaleta mbinu kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kazi ya kocha huwezi kumfundisha Chama mpira. Chama unaweza kumfundisha mpira? Aziz Ki utamfundisha mpira? Kocha unaleta mifumo. Kwa hiyo kama unakuja na mifumo, wacheza mchezaji mlevi, mchezaji mlevi.
Sasa mifumo si ndio hii ya Ujerumani kuja.
Leo Jumaa ngapi? Si Jumapili. Leo si Jumapili. Tembea baa za mjini 4. Ukimkosa mchezaji wa Yanga anakupa hela. Baa 4 za mjini ukimkosa walevi.
Wana mechi Jumanne bwana, wamepumzika.
Walevi wale sio walevi. Mechi hiyo Jumanne wale walevi wale. Kocha alivyokuja tu mara ya kwanza risala yake hataki mlevi. Ndio kutaka kujua wale walevi. Simba msimu tulichokifanya sisi kabla kukusajili hataki mlevi.
Kocha risala yake ya kwanza.
Kocha mpya alivyokuja tu hataki mlevi.
Kwanza cheza nani pale sasa?
Nani? Ndio kaambia mimi sitaki mlevi, kama wewe mlevi tafuta timu. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana kazi. Chama bila pombe haendi uwanjani. Chama bila pombe uwanjani hachezi mpira.
Nani mwingine?
Azizi sipo lakini atacheza.
Aziz Ki umemwona mzee wa shisha. Mzee wa shisha, Msonda, Zambia ile. Zambia yote pombe. Kuna mtu anaweza hapa shughuli.
Sonda kaokoka bwana.
Simba maustazi wote. Simba mkuti mchezaji analewa. Kwanza principles za Simba za msimu tulioweka, mpango mkakati. Tajiri kawaita wachezaji wote. Masaa 18 wamekaa chumbani wanakaa wana discuss. Timu yangu sitaki mlevi, sitaki starehe, na kila mchezaji wa Simba kaikoa kifaa popote anapoenda anaonekana yuko wapi. Marufuku. Tunataka ubingwa wa Afrika, tunataka ubingwa wa ligi kuu na hamna mtu akutuzuia sisi. Kivyovyote ubingwa sisi tunachukua. Do or die. This is Simba Sports, the champion. Na wanaosema tumekosea logo kuweka hapa, waende shule wakasome. Wanainadi jezi yetu tumekosea logo kuweka klabu bingwa hapa. Waende shule wakasome. Ile logo ni ya CAF. CAF kuna mashindano mawili. Wao logo yao ina klabu bingwa, sisi na shirikisho. Waende shule wakasoma, siropoe kwenye vyombo vya habari. Msiongelee Simba vibaya. Simba ina historia kubwa kwenye nchi. Simba tuna historia kubwa kwenye hii nchi sisi hapa.
Moja tupe moja tu kwa
Historia kubwa ya Simba sisi tulioileta ambayo hata hali hana.
Do.
Sisi hapa ndo tumemleta rais wa mpira duniani hapo kwa Mkapa. Kamera zote za dunia, CNN, WW.tz, wote zilikuja kwa Mkapa. Wanamwangalia yule pale Simba. Wewe unasemaje? Injinia mwenyewe alikuja pale anamwangalia Mkapa. Wewe unasemaje? Wewe unajua Simba vizuri. Injinia angemuona rais wa mpira bila Simba? Angemuona injinia? Injinia angemuona Arsene Wenger bila rais ya Simba? Alikiba msanii mkubwa akapewa dakika 2 tu za kuimba. Dakika hizo mbili dunia yote inaangalia. Wote wameacha kufanya kazi Ulaya, Uingereza, wanaangalia Simba. Wewe ubishe nani? Simba timu kubwa.
Na klabu yenu inaongea Kiingereza tu.
Eh?
Klabu yenu inaongea Kiingereza tu.
Wote kwanza kanikumbusha Sadele rafiki yangu. Nakupa homework leo. Mfanye mimi simetoka kwenye kambi kambi za wachezaji. Mfanye leo review. Nenda kule Simba. Kwanza ukiingia pale Bunju, speaking English only. Don't mix another language. Hamna kuongea Kiswahili pale Simba ukienda. Utasikia move move cha, hey, come come come. Hey, move pale Simba. Kwa ndugu zetu.
Mandala, Mandala.
Kwa ndugu zetu. Kwa ndugu zetu. Mkude rusha hiyo. Rusha.
Mandala, mechi yenu dhidi ya Bravos kitaalamu mmehitaji?
Nini?
Mechi yenu kwa kitaalamu mmehitaji?
Sisi tunatumia mifumo. Tushasema sasa hivi tunatumia mifumo mikubwa ya kimpira. Tunatumia sasa hivi tumebadilisha mfumo, tunatumia mpira unaitwa mpira jiografia. Tunapiga statistic point pass. Unazijua? Statistic point pass.
Zipoje hizo?
Zinapigwa tu ta ta and the magma locks pass. Ona wewe kuzijua. Sisi ndo makocha tunajua hayo mambo. Mpira wa elimu tunatumia diploma kubwa kwenye mpira. Hatuna mpira wa zalamu kama ndugu zetu Yanga wa kijani. Wale mpira wao umeimia mdomoni, hamna mpira sasa hivi.
Kwa miguuni hamna kitu.
Wanatembeza vijola.
Miguuni hamna kitu.
Hamna shughuli, wanatembeza vijola sasa hivi. Wapo Manzese leo kuna vijola vyao. Wanauza vijola. Jana kuna mtu anatoa godi Yanga eti kadondoka chini kazimia. Unatuigizia, si utuigizia si Simba. Ngoja waone msimu. Kazi wanayo.
Hawatoki.
Huu msimu Yanga anamaliza ligi nafasi ya 4, shirikisho acheze ligi kuu, kabingwa acheze huu msimu. Si tupo tumeamua.
Lakini hata msimu uliopita pia alipoteza mechi mbili hivyo hivyo.
Makumbusho nimekuja huku, eh? Nani?
Msimu uliopita pia alipoteza mechi mbili.
Msimu ulioisha kapoteza mechi mbili, kacheza mechi ngapi? Msimu ulioisha Yanga mechi 10 ana pointi ngapi? Piga mahesabu. Mechi 10 zote kashinda. Mechi 10 Aziz Ki na goli 7. Huu msimu mechi 10 Aziz Ki na goli 1. Alafu tunafanisha na msimu ulioisha. Mechi 10 kashafungwa mechi 2. Hizo mechi zinazokuja hajakutana na Simba ambaye ana hasira sasa hivi. Simba ana hasira. Piga mtu yani yule Yanga tunampiga 10 raundi ya pili Yanga.
Haya, waite dhidi ya Bravos.
10. 10 tunampiga sisi Yanga.
Mandala, waite dhidi ya Bravos.
Waje, waje, waje tena uje na kutaka tarehe ngapi uje pale Taifa uje uone tunavyowafanya vibaya watoto. Tunapiga tu transformation pass tu. Compound.
And football pass. Kitaalamu mpira ushabadilika.
Nini?
Compound and football pass.
Asante sana.
Yeah, poa.